Sisi wote ni watoto wa mjukuu, yaani sisi ni wajukuu wa mtu mmoja ambaye ni Abraham.
Mm. Mhm. Mhm.
Unakuta kwa Islamu kuna babu wanaitana jina ya Abraham, yaani watoto wanaita Abraham, kila unapata hiyo jina wa Abraham.
Mm. Mhm.
Hata sisi kwa Kristo pia ni iko Abraham.
Mhm.
Sasa kenye inatusinda ni lugha gani mnaongea huku mkiomba naye Mungu?
Mhm.
Sababu sisi hatusikii.
Mhm.
Hatusikiangi, tunasikia wara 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 barakatu. Sasa ni kama nyinyi wote mnaongea lugha moja kwa kuomba Mungu, lakini sisi tunajua Mungu tunaomba na lugha ile inasikika Kiswahili, eh?
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Na nyinyi hakuna mahali mnaitana tunasikia kama mnaabudu Mungu na
Jatelo.
Usikalie hiyo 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 hiyo.
Nimepewa kiti, unaona?
Ndio hiyo.
Jatelo amenipatia kiti bwana. Au sijali.
Ako anakalia. Sasa
Hii ni Qur'ani, hii ni Biblia.
kwanza
Salam.
mambo ya umesema vizuri mambo ya Ibrahimu.
Mambo ya Ibrahim. Hiyo jina iko kwa Kristo na kwa Kiislamu Ibrahim. Kwa hivyo tunamaanisha sisi ni wajukuu wa mtu mmoja.
Naam.
Sababu ilitokana nyinyi ni mandugu zetu. Waislamu ni wandugu zetu sababu ilitoka kwa nyinyi ni mlitoka kwa Agar. Agar alizaa Ismail kwa Abraham. Hiyo ndio jina ilitoka, Hiyo ndio jina ilitoka mpaka sasa. Saa hii mnajua Abraham ni babu yenyu. Pia Kristo pia Abraham ni babu yetu. Lakini kwa maombi tunaomba Mungu moja. Tunaomba Mungu moja, na huyu Mungu moja vile tunamuomba ndio sisi tuelewe. Nyinyi mnasikia vile sababu tunaomba Mungu kwa Kiswahili, ile lugha inaeleweka. Ile lugha inaeleweka kwa Kiswahili, lakini nyinyi mkiomba atasikia. Kwa Waislamu wakiomba wanasikia wa akbar wate wa ba barakatu.
Ni kwa nini eh?
Sasa hapo ndio hatuelewi ni
Oh, ni kwa nini?
Okay, asante sana.
kwa nini.
Haya.
Swali lako ni mzuri na kwa kusema kweli sisi, mimi na wewe na watu wengine wote Waafrika, wazungu, wa Asia, wa Amerika, tumetokana na baba mmoja ambaye kwanza baba yetu kwanza ni Adam, sababu sisi wote tumetokana kwa Adam na mama yetu Hawa.
Yes. Yeah. Yeah. Adam. Yes. Yeah.
Hawa ndio wazazi wetu wa mwanzo, na baada ya kuumbwa kutoka na Adam, imekuja generation nyingi kuanzia kwa Adam mpaka ikakuja ikafikia wakati ya Nabii Ibrahimu.
Kabisa. Yes.
Lakini unapata ya kwamba Waislamu wanasema Ibrahimu ndio baba yao wa imani na ni rafiki ya Mungu.
Yes.
Wakristo wanasema hivyo hivyo vile vile, na Mayahudi, the Jews, wanasema the same same thing.
Yes. Yeah.
Wanasema Abraham their father, kwanza walikuwa wanamuita baba yao, alafu wanasema pia yeye ndio baba yao kwa sababu hawa wametokana, especially Waisraeli wametokana na Ibrahimu mwenyewe hasa, eh?
Yes.
Na Waarabu pia wametokana na nani? Na huyo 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 huyo.
Yes. Yes.
Sasa kuna kitu moja ambayo watu hawaelewi. Kitu ya kwanza, Ibrahimu, kuna kitu kwanza inasemeka, kwanza umeuliza habari ya lugha. Lugha hii tunatumia msikitini kwa sababu tunaongea na lugha ya Kiarabu, si ndio?
Yeah, msikitini, yes. Ya Kiarabu. Na sisi.
Sasa kitu ya kwanza nitaanza na Korani alafu nitakuja kwa Biblia kidogo, nitapitia kidogo.
Yes.
Korani inasemaje? Korani 14:4 inasemaje?
14:4 Qur'ani inasema. Haya ndio hii 14 aya ya 4. Sorry.
Inaitwa sura ya Ibrahimu. Ibrahimu tunamzungumzia.
Yes.
Hii ndio hii chapter inaitwa chapter Ibrahimu. Unaona?
Ibrahimu
Ibrahim. Ibrahim, yeah.
Unaona imeandikwa chapter ya Ibrahimu, eh?
Yeah.
Ndio tunazungumzia maneno yake. Haya, inasemaje? 14:4.
inasema hivi, na hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake ili apate kuwabainishia. Kisha Mwenyezi Mungu anamwacha kupotea amtakaye, kwa kuwa mwenyewe hataki kuongoka.
Tulia.
Kwa hivyo tunaambiwa kila nabii aliyotumwa ulimwenguni alitumwa na kabila ya watu yake. Ndio naona manabii hawakuwa wanaongea hii lugha tunaongea, Kiswahili, Kizungu. Wale Waisraeli walikuwa wanaongea lugha ya Kiebrania.
Kibrania, yes.
Kiebrania ndio walikuwa wanaongea. Na ni lugha ambayo wanasema imetoka Mesopotamia. Wakati Ibrahimu aliteremka kutoka Iraq, akateremka hivi akaja Syria.
Yes.
Hiyo ni lugha ya kutoka kule. Ndio walikuwa wanafanya nini? Wanaongea. Na wakati hiyo manabii, uzuri wa manabii, Mwenyezi Mungu alikuwa amewafundisha lugha zote. Nabii alikuwa anaongea lugha yoyote. Akikuta Mjaluo hapa ataongea naye. Akikuta Kikuyu ataongea naye. Akikuta Masai ataongea naye. Akikuta Mzungu ataongea naye. Kwa sababu ule ana powers.
Yes.
Amepewa na Mungu. Anasikia kila kitu. Sasa Ibrahimu huyu, sisi kama Waislamu tunasema ni baba yetu. Kwa sababu ya nini? Korani inatuambiaje kuhusu na mambo ya Ibrahimu? Ibrahimu inasemaje? Kwanza tunaambiwa Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kwenda msikitini. Tena tunaambiwa ile dini tuko ni dini ya Ibrahimu. Ndio vitabu yetu inasema. Korani 22:78.
Aya 22:78 inasema, angalia ndio hiyo. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu, ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Endelea, maliza hapo.
na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Tunaitwa. Kwa hivyo sisi kuitwa Waislamu hatukuitwa na mtu, tumuitwa na Mwenyezi Mungu.
Tumeitwa na Mwenyezi Mungu.
Na tunaambiwa hii dini mko hii ya Uislamu ndio dini ilikuwa ya baba yenyu Ibrahimu, na Mwenyezi Mungu aliwaita Waislamu tangu vitabu ya zamani huko. Korani 10:19.
Haya, angalia hapo 10:19.
Umeshaiona Korani ama ni mara ya kwanza? Umeshaiona?
Hii ndio ni mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza kuona Korani. Hujaiona tena?
Unaona original text ni
Sijawahi kuona.
Unaona sasa hii ni Kiarabu.
Hii ni Kiarabu.
Kiarabu. Hata sasa zamani ilikuwa hata
Na hii siwezi soma. Sasa hii ndio naweza soma.
unaweza soma hii na hii.
Wayahudi
Lakini wewe unaweza soma hii Kiswahili peke yake.
Ni peke yake. Hii ndio lugha ambayo inajua.
unaona sasa ndio unajua hiyo.
Yeah.
Sasa zamani ilikuwa hata Kiyahudi, Kihibru inaandikwa hapa hivi, wanaandika pande nyingine na translation ya lugha. Ndio ilikuwa inawekwa vitabu vyote. Na hii inatoka, tunasoma kuanzia right tunaenda left. Na nyinyi mnaanzaga left mkienda right. Unaona?
Yes, yes.
Sasa tunasema 10:19 Qur'an.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki.
Unaona? Tunaambiwa tangu wakati ya Adamu watu walikuwa grupu ngapi?
Moja.
Moja.
Moja peke yake.
Yeah, group moja.
Na walikuwa wanafuata dini ya haki. Unaona sasa?
Yes.
Sasa hiyo dini ya haki ambayo watu wakati ya Adamu walikuwa wanafuata ni dini gani? Kitabu yetu inaendelea kutueleza. Korani 3 aya yake ni ya 19.
3:19 inasema, angalia hapa babu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona sasa? Tunaambiwa watu tangu wakati ya Adamu walikuwa na dini moja ya haki. Na Korani inazidi kutuambia, inatuambia hiyo dini ya haki ni Uislamu. Sasa hii kitabu inaeleza manabii wote kuanzia Adam kuja mpaka kwa Muhammad, wote walikuwa na dini ngapi?
Wote. Moja.
Moja.
Dini moja.
Dini moja.
Na hakuna ambaye hajakuwa kwa hiyo dini. Ngoja nikupatie kama example ya watatu. Ya watatu. Hebu nianze na Yusuf. Unajua Yusuf yule aliuzwa Misri, mtoto wa Yakubu.
Yes.
Yusuf.
Yusuf.
Si aliuzwa Misri. Hata hapa kuna sura yake. Sura ya 12 inaitwa sura tu Yusuf. Yaani hapa hii Korani imeteremshwa na imepewa masura nyingi ni za manabii hapa katika hii Korani. Korani 12 aya ya 101.
12:101 inasema, kisha akaomba dua akasema,
Huu ni Yusuf sasa, naomba dua. Sura yake hii.
Suna Yusufu. Kisha akaomba dua akasema, ewe Mola wangu, hakika umenipa ufalme
Akiwa Misri, akiwa Misri. Alipewa ufalme Misri.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo. Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Unaona imeandikwa ni Muislamu. Kumbe Korani inasema Yusufu pia akiwa Misri anaomba Mungu, anasema ukiniondoa duniani uniondoe nikiwa Muislamu.
Niondoe nikiwa Muislamu.
Unaona hiyo? Huo ni wa kwanza. Hebu tuende kwa Musa 10:84 Korani.
10:84. Angalia Musa sasa. Haya. Inasema hivi, Musa akasema, enyi kaumu yangu, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Unaona sasa mpaka Musa. Yaani hao manabii wote tunaambiwa katika Korani, nikikutolea wote utaona wote walikuwa ni Waislamu.
Wote walikuwa Waislamu.
Hivyo ndio tunaambiwa.
Yesu mahali alipo ni Muislamu.
Na ndio naona Ibrahimu ndio alijenga ile msikiti iko pale Kaaba. Ile msikiti Korani 2:125. Msikiti ile ya Kaaba. Ndio naona wakati tunaenda kuchinja mnyama pale.
225
Tunaenda kuchinja kuadhimisha vile Ibrahimu alienda kuchinja pale Maka. Na pale Ibrahimu alikuwa anachinja ni hapo Maka mpaka waleo kuko. Inaitwa ni makao ya Ibrahimu. Watu wanaendaga, wale wanaenda hija kuona, wanaona hapa Ibrahimu ndio alikuwa anasimama hapa. Alikuwa anachinjia kondoo hapa. Alikuwa anaishi hapa.
Hapo alienda kuchinja.
Alikuwa anachinja.
Wakati alienda
alipewa mtoto achinje mtoto wake.
Alipewa mtoto achinje.
mtoto wake ni alikuwa nani?
Korani inatuambia ni Ishmaeli.
Ni Ismaili.
Quran nakwambia ni Ismaili.
Ni Ismaili.
Na Biblia inasema Isaka.
Ni Isaka.
Tutakuja hapo, haina shida.
Yes.
Tutakuja tu, haina shida, tutakuja tu.
Yes. Yeah.
So nilikuwa nataka kufahamisha hapa. Sasa Ibrahimu ndo alijenga ile msikiti ya Kaaba. Hebu sikia vile Korani inasema kuhusu na Ibrahimu pale Kaaba.
Hebu soma.
Wewe nimalize.
Ngoja nimalize kwanza. Inasema, nakumbukeni habari hii pia tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyieni pawe pa kusalia. Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanayozunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Unaona sasa Korani inaweka wazi ya kwamba Ibrahimu ndo alijenga ile nyumba ya Kaaba wakiwa na mtoto wake Ishmaeli, na ndio nyumba ya kwanza duniani kujengwa ya kuabudia watu. Korani 3:96. Soma Korani 3:96. Ndio nyumba ya kwanza duniani kujengwa ya kuabudia Mwenyezi Mungu. 96.
Sorry, nimeenda 196.
Sura Ali Imran.
Ya, niko 996. Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Yaani hiyo nyumba haikujengwa kwa sababu ya Waarabu ama kwa sababu ya kabila fulani. Mungu amesema ni nyumba ya watu wote. Watu wote ni nyumba yake ametengeneza pale. Na ndio naona nyumba ni mbili duniani. Zile the oldest nyumba katika dunia, Maka na pale Jerusalem. Ile msikiti Yesu alikuwa anaenda.
Yes.
Na ile msikiti huko mpaka leo ndio wanapiganiwa na Wapalestina na Waisraeli, wanazozania ile msikiti.
Yes.
Unaona sasa wanazozania ile msikiti. Ni yetu, ni yetu, ni yetu, ni yetu. Huyu ni yao, anasema ni yao, huyu anasema ni yao. Unaona? Wanazozania hiyo kwa sababu hiyo nyumba iko na hiyo nyumba ina historia ndefu kama ile ya Jerusalem. Kwa sababu kuna wakati yule mfalme Mrumi anaitwa Titus alikuja akaibomoa 70 AD. Alizunguka Yerusalemu miezi 3, akakuja akaichoma, akaipiga moto na akaua Wayahudi wengi sana. Baadaye ilipokuja ikakuja tena ikafufuliwa tena. Baadaye ikabomolewa tena. Vita ilikuwa pale mingi sana pale, Wayahudi wanapigana na makabila mingi pale. Baadaye wakati ilibomolewa mara ya mwisho imekuja kuinuliwa sasa na wafuasi wa Muhammad.
Yes, yes.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja wafuasi wake wakaenda wakairudisha pale pale ilikuwa, na ndio mpaka saa hii iko mpaka saa hii. Kwa hivyo hivyo ndivyo habari ya Ibrahimu katika Uislamu.
Kutoka Islam.
Iko namna hiyo. Tunaambiwa alikuwa Muislamu, watoto wake walikuwa Waislamu, yani kila mtu tunaambiwa alikuwa Muislamu.
Ndio tunaambiwa.
Si ati alikuwa Muislamu, mahali aliko yeye ni Muislamu.
Mahali aliko.
Tena alikuwa imamu.
Yes.
Kuna mahali tutarudi swali kidogo.
Naam.
Nimesikia kwa Korani nasema ati Ismaili ndio mtoto wa kipekee,
Sio pekee, sio mtoto pekee.
mtoto yake Ibrahim
First born yake Ibrahim.
alitoa kama sadaka.
Ni kweli?
Kwa Korani inasema hivyo Ismaili.
Inasema hivyo.
Na kwa Biblia hakuna mahali inaonyesha ati Ismaili ndiyo mtoto alitolewa kama sadaka na Ibrahimu. Ukisoma Biblia, hebu tusome Biblia ndio hii.
Najua ni 22 Mwanzo uteremuke, inasema ni Isaka.
Inasema inataja. Yes.
Lakini tukirudi kuikagua vizuri, tunaona hapo kuna kitu ilitumika hapa.
Yes.
Kwanza, kitu ya kwanza, pahali
Wacha hiyo endelee.
kwanza kitu ya kwanza, kama Ibrahimu alichinja huyu mtoto kulingana na mujibu wa Biblia.
Alichinja mtoto ambaye ni nani?
Huyu mtoto kama Biblia inasema ni Isaka.
Ni Isaka.
Isaka na Ismaili, wakati Ibrahimu anafika hii kuwachinja, alikuwa na miaka ngapi? Unaona? Isaka alikuwa na miaka ngapi na Ismaili alikuwa na miaka ngapi? Kwa sababu tunaangalia miaka ndio tujue mtoto gani ameenda pale kwa nini? Kwa kuchinjwa, si ndio?
Yes.
Ukisoma Mwanzo 16:16, hebu soma kwanza Mwanzo 16:16.
Mwanzo 16, Mwanzo 16 16.
16.
16 16. Iko Mwanzo 16 ndio hiyo, lakini hakuna sita, kuna
Hebu nikuangalie.
16, hakuna 16?
16.
Ngoja tuangalie. Iko.
Iko 14.
Iko. Iko 16, iko.
Wacha nikusomee.
Ndio hii 16.
Oh, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipozalia Abrahamu Ismaeli.
Unaona Ismaili akizaliwa nani yako na miaka 86 Ibrahimu.
Yes.
Ukienda 21:5, 21:5.
21:5 inasema hivi. 21:5 inasema hivi. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
Sasa unaona maneno haya. Sasa huyu Isaka akizaliwa, Ibrahimu ako na 100.
Miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Yeah.
Akimzaa Ismaili ako na 86, 86.
Alikuwa na miaka 86.
86 kutoka kwa 100 ni ngapi?
Kwa hivyo alizaliwa baada ya miezi 10 baada ya miaka 16, miaka 14.
Yes. Yes.
Sawa?
Miaka 10.
Kwa hivyo mimi najua hapo najua Ismaili alizaliwa mbele ya Isaka. Na Ismaili alikuwa mtoto wa Agar. Na Agar alikuwa bibi wa pili wa Ibrahimu. Hapo tunakubaliana?
Kabisa, wewe kwanza unasema vizuri kabisa.
Eh?
Hapo sawa kabisa, hapo hujakosea.
Alikuwa, yes.
Alikuwa ni mtoto wa Hajiri, Hajiri ambaye Hagar anaitwa Hagar katika Biblia. Yeye alikuwa ni mke wa pili wa Ibrahimu.
Ibrahimu.
Kwa sababu kwanza
Na ambaye Sarai ndiye alimwambia vile tumekaa bila kupata mtoto, sichukue mfanyikazi wetu huyu msichana wa Misri, mnaona, ndi ili atusalie, ili wakati
Amuoe. Tupate uzao kwake.
tutapata atarithi hii mali yetu, sababu hatuna mtoto ambaye atarithi hii mali yetu. Hiyo ndio ilifanya Sarai akubalie Ibrahimu aoe Agar,
Aoe.
Sawa, hapo tunaenda vizuri.
msichana wa kutoka Misri. Yes.
Sasa ukiangalia, ukisoma hapo 22, Mwanzo 22, unaona ya kwamba wanasema ni Isaka waandishi.
Yes. Yes.
Sawa?
Yes.
Lakini ukihesabu miaka ya hawa watoto, ukisema ukiteremka hiyo 22 ukiteremka chini, inasema mtoto aliambiwa abebe kuni. Si ndio?
Mtoto aliambiwa abebe kuni ambaye ni Isaka kwa Biblia.
Abebe kuni. Sasa ngoja kidogo. Ndio nasema hivi, ameambiwa ni Isaka. Lakini tukichunguza tunaona ya kwamba mtoto wa miaka 14 na mtoto wa mwaka moja, nani anaweza beba kuni?
Haya, sasa hapo tutakutana. Biblia inasema, umesikia? Biblia inasema mwenye kusaliwa ya kwanza alikuwa Ismail. Akati alisaa kwa Ismail, Ismail akakuwa, sasa yeye ni mtoto wa Ibrahimu akiwa na Sarai na Hagar.
Alafu but Sara akapata mimba, Mungu akamkujia akapata mimba kwa uwezo wa Mungu.
Sara akapata mimba. Kwa uwezo wa nani? Kwa sababu ni mimba ilikuwa ahadi.
Wakati huo Mungu Abraham alikuwa amekaa chini ya miti ambaye inaitwa Mamre.
Ilikuwa ni ahadi.
Alikuwa anakaa mpumzika hapo. Ndio watu malaika watatu wakakuja. Malaika mna hata nyinyi mnaelewa.
Tunawaelewa vizuri.
Akakuja, akapata Ibrahimu kama anapumzika. Jua iko kali. Wakati huo Mungu alikuwa anaenda kuharibu mahali inaitwa
Sodom na Sodom na Gomora, kwa Ruth.
Alikuwa anaenda kwa Ruth.
wakaingia hapo. Sasa hapo ndio sasa Isaka inataribiwa na Mungu atapatikana.
Atapatikana.
Wakati huo Ismaili alikuwa sasa amesazaliwa ako. Wakati alisazaliwa sasa tuseme sasa tukate kwa ufupi. Isaka akasaliwa akakuwa sasa vile anakuwa si ni mandugu moja na Ismaili wanacheza. Hapo ndio Sarai, vile unajua wivu ya wanawake. Sarai akaona huyu mtoto atachukua bahati ya huyu kijana yangu. Akaambia nani? Akaambia Ibrahimu, huyu mtoto mimi sitaki, nataka ufukuse atoke na huyu mtoto hapa, hata nini, atachukua bahati ya huyu kijana yangu. Biblia vile inasema. Tunapatana. Alafu hii imeandikwa hapa, imeandikwa hii.
Hiyo imeandikwa wapi hiyo? Alete. Sababu Biblia inatuambia Hagai alifukuzwa akiwa na mimba.
Alifukuzwa akiwa na Ismaili.
Akiwa na mtoto mdogo. Ismail alikuwa mtoto mdogo ndio akafukuzwa.
Akiwa mtoto mdogo. Akafukuzwa.
Lakini sio wakati Sara amezaliwa, amezaa.
Akiwa wakati Sara sasa mtoto amekuwa kwa. Sasa Ismail anacheza na ndugu yake. Ndio Sarai akaona
Hiyo ni kufukuza ingine ama ili ni ya kwanza?
hiyo ni ya hii sasa, hiyo ni ya pili sasa alifukuzwa kabisa.
Oh, mara mbili ndio alifukuzwa. Hiyo ndio sijaelewa.
Alifukuzwa. Yes, alifukuzwa mara pili alifukuzwa.
Haya, twende.
Anyway, ndio tufanye mambo short.
Iwe short.
Iwe short. Kuna yule ambaye ni mrithi wa Ibrahimu na alikuwa ametajwa katika Biblia katika Mwanzo 15, hebu toa 15, 15:2.
Yes. Mwanzo 15.
Kwa sababu ameeleza Mwenyezi Mungu ameeleza kwa hiyo Biblia imeelezwa vizuri.
15 kamili.
15:2.
15:2 inaanza hivi. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Eliezeri Mdameski.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Endelea.
Nalo neno la Bwana halimjia likinena, huyu atakurithi, bali atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Haya, tunaambiwa atakayekuwa mrithi wa Ibrahimu ni yule atakayetoka kiuno
Kiuno Ibrahimu.
Chake.
ya Ibrahimu.
Yes.
Hawa watoto wawili Isaka na Ismaili, nani alitoka kwa kiuno?
Sini wote.
Hai, kuna sio wote.
Si wote. Si wote.
Mmoja ni amezaliwa kwa ahadi na mmoja kwa kiuno.
Ngoja, mmoja amezaliwa katika, alitoka kiunoni, Mwanzo 15, Mwanzo 10.
Ya, hapo nakubali, hapo nakubali, hapo nakubali.
Umekubali eh?
Kwa kiuno, yes.
Tunakupatia andiko. Andiko
Watu isome tu 16 16, soma
Hapo nakubali.
6:1. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana. Naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umeingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Kwanza hapo ile title ya ujakazi imeisha.
Basi
Already imeshakuwa ile kuitwa mjakazi, kuitwa slave imeisha kwa sababu already sasa amekuwa mke.
amekuwa mke.
Sasa imebadilika jina.
Yes.
Basi Akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Unaona?
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi
Hata tulie tu hapo. Hata kuna haja uendelea zaidi hapo. Hapa tumeona nani amemuingilia Hajiri, amemuingilia Hajiri.
amemwingilia Hajiri
Na hii ingine ya pili, hii ya Sara iko 21 anzia moja hapo. Moja mwanzo.
21:1. Haya, kuna mtoto ya ahadi na mtoto ya kiuno.
Hakuna.
Sasa kama kwako kwa nyumbani uko na watoto wawili kama hiyo, utatuambia nani anakurithi?
Soma.
21:1.
Soma soma.
Sina moja moja.
Haya, Bwana akamjia Sarai. Ni Mungu anamkujia Sarai, eh? Bwana akamjia Sarai kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Tulia. Unaona? Bwana akamfanyia kama alivyonena. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa ahadi, huyu si wa kiuno. Hakuna pahali Sara walilala na Ibrahimu, Inasema Biblia kama vile imesema katika mambo ya Hajiri, hakuna. Huu ni mtoto wa ahadi na yule mwingine ni wa viunoni. Na Mungu anamwambia Ibrahimu, atakayetoa kiunoni mwako ndiye atakayemrithi. Unaona sasa hiyo maneno? Kwa hivyo mrithi wa Ibrahimu si Isaka. Mrithi wa Ibrahimu ni Ismaili, kulingana kwa mujibu wa vitabu.
Ni Ismaili
Kwa sababu naambiwa atakayekurithi, atakayetoka kwa kiuno ndio atakayekurithi. Na ndio kaona Isaka wakati malaika alipokuja akamwambia, akaulizwa habari ya Isaka, akasema nitambariki sana sana.
Na sasa hii wakati sasa Sara Agar anafukuzwa na Ibrahim, akapatiwa hii mtungi.
hakufukuzwa,
Ya maji.
Alifukuzwa, siko hapa.
hiyo ndio waandishi wamesema hakufukuzwa, aliambiwa aende sehemu fulani, tena akapelekwa na bwana yake, akapelekwa na bwana yake na akamwacha huko.
Huko desert, huko jangwani. Jangwani, jangwani. Biblia inasema hapa alifukuzwa. Mungu
Ameambia amfukuze mwanae. Sara anasema, Sara ndio anasema.
Sara ndio amesema, sio Mungu.
aliambia Ibrahimu, sikia, Sara alisema, aliambia nani?
Sio Mungu, Sara ndio amesema.
Aliambia Ibrahimu, fukuza huyu mfanyakazi wetu, sababu unaona huyu mtoto Ismaeli iko hapo kwa Biblia, tutasoma.
Aya gani na gani? Sema aya gani sema.
Iko hiyo anasema, hiyo anasema,
Mimi ni kazi yangu kusoma. Wewe niambie ni aya.
Iko.
hiyo anasema Sara ndio alisema mfukuze, mfukuze huyu,
Fukuza huyu.
Sara ndio
lakini si Mungu.
Sara alisema, bado tunaendelea tu, tutapata hapo.
alisema, sio Mungu. Sio Mungu. Aya.
Sara sema hivyo, isijua sisi wanaume tunapenda watoto wetu, hata kama umezalia wapi ni mtoto yako.
Yeah.
Hiyo maneno ilisumbua Ibrahimu sana kufukuza mtoto yake ambaye Ismaeli na bibi yake ambaye ni Agar. Sasa ilimsumbua kabisa. Alafu kwa usiku akilala akapata ndoto kutoka Mungu, akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, fanya hivi, fanya vile bibi yako Sarai anakuambia. Fukuza huyo vile amekwambia. Iko hapo kwa Biblia. Ndio kesho yake kuamuka, akisasikia hiyo maneno kwa ndoto, maneno ya Mungu, akachukua mtungi ya maji akamchotia, nani Agar akaweka kwa mgongo, akafunga mtoto yake ambaye ni Ismaeli kwa mgongo, akaanza safari kwenda kuelekea jangwani, ambaye ndio iko Waarabu wako huku mpaka saa hii. Hapo ndio walikaa, ndio Mungu akaanza kuwabariki huko jangwani. Hata mpaka saa hii wako upande wa Europa. Hawa upande wa kina hiyo jina ya Ismaili wako upande wa Europa, sisi tukabaki pande hii. Wote wa Kristo.
Kwa hivyo Waarabu baraka yao inatufikia mpaka sisi.
Baraka yako ndio nyinyi, ndio nyinyi.
Inatufikia mpaka sisi. Sio sisi tunatumia mpaka mafuta yao.
Waarabu ya hata mtao yao.
Ndio baraka Ibrahim aliomba Mungu.
Angalia ile
Hiyo ndio nataka. Na sababu Ibrahimu, Mungu aliambia Ibrahimu, nitakubariki.
Haya, tuendelee sasa.
Wajukuu utakuwa na wajukuu wengi.
Kupitia nani? Kupitia Isaka ama kupitia Ismaili?
Kutakuwa na wajukuu wengi.
Hawa wajukuu wengi.
Hao wajukuu wengi. Wajukuu wengi, hata Ismaili ni mjukuu wa Abrahamu.
Hiyo ndio wengi yao, yaani si wengi, lakini wote ni wajukuu wa Ibrahimu.
Yani iko hivi.
Haya, umeelewa sasa?
Unaona,
Iko hivi tukimalizia, ngoja kidogo.
kupitia Ismaili ni wajukuu wa
Ngoja kidogo tukimalizia. Hebu nisomee Mwanzo 18:18.
Haya, sikiza Mwanzo
Tukimalizia hiyo.
Mwanzo 18:18.
18:18. Sikiza kitabu cha Mwanzo 18:18 usikie.
18:18. Inasemaje?
Mambo ni ya Mwanzo inasema hivi 18 akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya duniani watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe, sio manawe, atawaamuru
Wanawe
wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akatimizia Ibrahimu ahadi zake.
Unaona? Hapa Mungu anasema baada ya Ibrahimu kuondoka, anajua watoto wake wataishika njia ya nani?
Njia ya haki,
njia ya Mungu ya haki.
Ya haki. Watoto wake. Na watoto wake ni nani na nani?
Ya watoto wake. Watoto wake nao Ismaili na Isaka.
Haya, Ismaili na Isaka tunaambiwa hao watoto wakiondoka wataishika njia ya
ya haki.
Ya haki.
njia ya haki.
Yes.
Hiyo njia ya haki ni gani?
Njia ya haki. Labda hapo sasa ndio mafunzo, nipate mafunzo hapo.
Mafunzo upate. Asante sana.
Aha, njia ya haki ndiyo hii. Njia ya haki ndiyo hii. Kwa sababu sisi kitabu yetu imeweka kila kitu wazi. Imesema hiyo njia, kwa sababu amesema Ibrahimu atawaamrisha wanawe. Na wanawe wameandikwa Mwanzo 25 ukisoma 7 inasema Ibrahimu akatimiza miaka yake kukaa duniani, akafariki akiwa na uzee mwema, wakakusanyika wanawe Ishmaeli na Isaka wakamziki.
Ili na Isaka wakamzika wakiwa wangapi?
Ah, ndio. Walimzika akiwa ngapi? 25. Hebu soma kwanza hapo kwanza.
Haya,
25:7 Mwanzo.
25:7 kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo. Kabla hujaendelea.
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175. Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake, Isaka na Ishmaeli wanawe,
Unasikia?
wakamzika katika pango ya Makpela.
Unaona? Alizikwa na watoto wangapi Ibrahimu?
Wawili
Watoto wawili.
Na hawa watoto tunaambiwa Ibrahimu akiondoka wataishika njia ya njia ya haki.
ya haki.
Unaona?
Biblia sasa ukiangalia Biblia ya kanisani
Unaona sasa? Kwa hivyo Ibrahimu na Isaka watakuwa na dini ngapi?
moja
Moja
Kwa sababu amesema wanaye wote wawili wataishika njia ya haki.
ya haki.
ya haki,
Kwa hivyo wote hawatakuwa na dini mbili, hata huyu hii ama huyu hii. Ni moja njia.
dini yao ni moja.
Hebu soma 3:19.
Haya, acha nikusomee Qur'ani sasa usikize.
Roma.
Unajua huwezi tumia, you can't serve two masters at once.
Yeah.
Wacha tusome hii Qur'ani ndio ujue njia ya haki ni gani, sawa? Inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona? Waliambiwa watashika njia ya haki. Yaani dini ya haki. Na ndio kaona wote, nikakwambia wote Qur'ani inasema wote walikuwa Waislamu.
Wote ni Waislamu ndugu yangu.
Wote walikuwa Waislamu. Wote walikuwa Waislamu. Kwa mfano, ngoja nikupe kitu moja ya mwisho tukiondoka. Yesu si unafuata Muhammad ama Yesu?
Mimi nafuata Yesu sababu Muhammad sijaelewa mambo yake. Nafuata
Hujaelewa mambo yake.
Leo utaelewa.
Haya, hebu tusome 4:16 Luka wewe mwenyewe. Luka 4:16.
Luka 4:16.
4:16.
Luka 4:16 inasema hivi.
Nataka usome mwenyewe.
Pole pole tu.
Luka 4:16 16
Ndio hii 16 iko hapa.
Soma.
inasema hivi.
Ndio hii.
Ukianzia 14 inasema ni nani?
Anzia hata 14.
Inasema ni Yesu.
Hata anzia 14.
Ama anza 14.
Nianze 14.
Anzia 14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Katika masinagogi.
Alitukuzwa na Watu wote.
Akituzwa.
16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
Anzia hapo sasa.
Roho wa Bwana, alipoandikwa Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Hii juu yangu. Hii juu yangu.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa.
Kwao. Walioteswa.
Walioteswa. Unaona sasa? Kwa hivyo huyu Yesu desturi yake alikuwa anaenda nyumba inaitwa nini? Sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya Kiisraeli kule. Kama hapa kwetu Kenya, ukitaka kusema sinagogi ni nini unasema ni nini?
Sinagogi unasema ni hekalu.
Kuna tofauti ya hekalu. Hekalu ni moja tu.
Mmoja.
Ilikuwa ni moja tu, ile ya Suleimani. Hekalu haikuwa nyumba mbili. Kulikuwa na sinagogi na kulikuwa na hekalu.
Hekalu.
Sinagogi ni kanisa.
Kanisa.
Ni kanisa.
Waandishi wa Biblia wameandika hapo nyuma. Hii ni Biblia King James Version ya 1952 ya Kiswahili. Wameandika hapo nyuma. Ukiona jina sinagogi uangalie uone ni nini. Ndio hii hapa.
Ni vizuri.
Hebu soma hapo.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Unaona?
Hiyo unasema hivyo hivyo.
Waandishi wa Biblia ndio waliandika. Hii ni Biblia ambayo ilitafsiriwa kwanza Kenya 1952.
Sinagogi.
Hii ni 1952 edition. Ukiangalia hata hapo mbele. Angalia tu vizuri tu. Ikagua tu vizuri.
King James Version.
King James Version 1952.
Union Version.
Anzia rudi hapa nyuma, rudi nyuma.
Hapa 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 hapa, rudi rudi.
Hata rudi nyuma tu. Angalia, iangalie Union Version.
Union Version nasoma hapa.
Inatengenezwa tu hapa tu.
Published Jimu.
Bali the Bible Society of Tanzania, Dodoma, Tanzania.
Nayo hapo chini.
Biblia Society of Kenya, hiyo namba Nairobi, Kenya.
Angalia sasa hapa. The Holy Bible King in Kiswahili 1952 Union Version published by Bible
Holy in Kiswahili. Biblia maandiko
Maandiko Matakatifu.
matakatifu.
Unaona? Hawa ambao walikuwa wameandika, walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu anaweza kosea kweli?
Ndio wa Mungu hawezi kosea.
Mpaka
Na sasa wakati wametafsiri wakasema ukiona neno sinagogi katika Biblia ujue ni nini? Hapa.
ni nini msikiti?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Wakijenga sinagogi. Hiyo ni kawaida hiyo.
Ambaye ni msikiti. Alipokuja Yesu naye akaenda wapi?
Msikitini.
Kaenda msikitini.
Na Muhammad alipokuja mwenzake nabii kama yeye, mwenzake alikuwa anaenda msikiti na yeye akaenda wapi?
Ni Wayahudi ndio walijenga sinagogi.
Wayahudi walijenga.
Kubaliana. Na kwa maandiko inasema hao Wayahudi ndio pia waliua Yesu Kristo, walisulubisha yeye kwa msalaba. Hao Wayahudi.
Pilato alikuwa Myahudi.
Yeah?
Ngoja kidogo.
Pilato alikuwa
Tunaongea kuhusu sinagogi. Si mambo ya kusulubisha kwanza.
mambo ya msalaba tutakuja.
Hiyo ni mambo ya Wayahudi. Wayahudi walijenga nyumba yao. Yesu anasema alikuwa anaenda hii nyumba ambayo inaitwa sinagogi. Na tafsiri tunaona imeandikwa ni msikiti. Na ule mtu anaenda msikiti, wewe ukimpatia dini utampatia dini gani?
Yule anaingianga msikitini kila siku, kawaida yake yuko msikitini. Hebu mpe dini.
Kulingana
Biblia inasema.
vile Biblia inasema hapo, mtaka yani ni mnani direct hii ni Biblia hii
Sio mimi na kudirect, sio mimi na
Biblia inakupatia direction uende wapi?
yani kwa Islamu.
Kwa Waislamu.
Yes.
Ndio naona hivyo kwa sababu hivyo ndivyo ilikuwa. Kwa sababu Yesu hakuna pahali lingine alikuwa anaingia. Kwa sababu hata nikikuuliza, sasa kwa mfano nikuulize, wakati Yesu ako duniani, kulikuwa na kanisa wakati ya Yesu?
Is there any church
Kulikuwa na nini?
when Jesus was in the world?
Wakati alikuwa duniani.
Wakati alikuwa duniani, hakuna kanisa ilikuwa.
Hakuna kanisa.
Hakuna kanisa ilikuwa wakati ya Yesu, lakini sinagogi ilikuwa ambaye ni msikiti.
Lakini sinagogi iko
Hebu soma mwanzo, turudi chini kidogo.
ambaye ni msikiti.
Tujue huyu Yesu kumbe alitoka wapi. Na huyu jue huyu Yesu alitoka wapi, alikuwaje, alikuwa wapi?
Oh, tujue Yesu alitoka wapi? Oh.
Nani huyo?
Mwanzo 1.
Mwanzo 1:1.
Hebu soma hapo Mwanzo 1
Oh, haya. Sawa, Mwanzo 1:1.
mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo. Yes.
Huyo ni nani? Ni Mungu. Sawa?
Hapo mwanzo aliziumba
Mbingu na nchi.
Na nchi.
Yes, endelea.
Ujue ni Mungu aliumba.
Ni Mungu aliumba.
Haya. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu, ama niendelee
Tulia, tulia. Tulia.
Sasa endelea. Endelea tu.
mpaka wapi? Unajua tunataka
Ulikuwa unataka ufanye short.
we want the point.
Hebu soma nini wa sita. Nini aliumba wa sita?
Mungu akasema na liwe anga, ama unataka Mungu aliumba mwanadamu?
Mwanadamu.
Yes.
Tuende kwa mwanadamu.
Si 1:26, 1:25,
Hiyo ni 1:26.
1:26. Ya ndio hiyo.
1:26. Sasa wewe unakimbia kimbia.
Kumbe mnajua. Hapo. Hapo.
Mungu akasema, na mimi najua mahali unaenda. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Tufanye mtu, tufanye mtu. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Na nani?
Ngoja usihubiri.
Ah, sawa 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 sawa.
Na nani?
Najua roho imepanda.
Yes.
Usipande mapema.
Sasa haya
Hiyo ni roho, hiyo ni roho ile.
Sasa
tuendelee.
Na nani?
tunashuka chini. Je, Mungu aliumba peke yake ama aliumba wengine?
Tunaendelea. Haya. Tuendelee hapo 27.
Haya, tunafika hapo tumeambiwa Mungu amesema tufanye mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wao. Sio wake, kwa mfano wao, mfano wetu.
Mfano wetu. Sasa tutajua ni kina nani walikuwa hapa.
Ya kina nani walikuwa nao?
Haya, tusome Ali.
Asante sana.
Yes.
Tuangalie 27. Mungu akaumba, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Akaumba.
Sasa pale Mwanzo 26 inasema Mungu akasema na tuumbe mtu kwa Mungu kwa mfano
Akaumba.
Tuumbe mfano wetu.
kwa mfano wetu. 27 inasema na Mungu akaumba. Sasa anaumba peke yake.
Aliumba peke yake. Akaumba. Hawakuumba.
Sasa ile kitu naona inakusumbua hapo ni wingi, hii plural.
Ni wingi sana, wingi sana kufanyisha.
Ama sio hiyo plural inakusumbua?
Hiyo wingi inakusumbua. Tuumbe.
Sasa imefafanuliwa na watu wa Biblia.
Imefafanuliwa watu Biblia.
Hii Biblia ni ya Katoliki. Naona hii ni ya Katoliki hii.
African inaitwa Implemanto.
Hii ni ya Katoliki. Wanaeleza kuhusu hiyo uumbaji wa Mungu. Yaani Wakatoliki huwaga Biblia zao wanaelezea watu. Kama watu wafahamu wanawaelezea pale.
Soma tu hiyo.
Ndio hiyo Mwanzo.
Ndio nakusomea 1:26 ndio inakusomea ufafanuzi wake.
96.
Ufafanuzi wameweka ufafanuzi wa Wakatoliki.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafasi wake wa mbinguni.
Wa Biblia
Maelezo ya namna ya pili
Pili
yasema kwamba usemi huo wa wingi ni wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo cha utajiri wake na utajiri wake na Mungu.
ni wafumbo. Unaona sasa? Kumbe maana ya neno Mungu kutumia wingi, kwa sababu yeye ndio mfalme, anaweza tumia wingi, anaweza tumia singular, he can use any. Inaitwa the majestic plural.
Plural.
Ndio Mungu anatumia. Ni kama vile unasikia pengine kama rais wa nchi anasema
Anatuonyesha nguvu yake, uwezo wake, mamlaka wake, utajiri wake.
na tutajenga nini hapa, unaona sasa? Lakini ni yeye anasema kama yeye is a personal, unaona?
No, hiyo Mwanzo mahali umesoma ilisema, hebu soma hiyo Mwanzo tu, rudia tu hiyo Mwanzo pale pale, soma hiyo Mwanzo mwa kwanza
Hata hii iko hapo, hata jana iko hapo, nitasoma tena. Hata mahali kwanza ya kwanza sio? Hiyo isikusumbue sana.
Soma tena.
Haya. 26 inasema
26, Mwanzo 1 ya kwanza moja.
1:1. Oh. Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba.
Tulia tu hapo. Kwa hivyo
Aliziumba.
Aliziumba, eh? Naendelea. Endelea, kuna mahali tunataka kufikia hapo.
Haya. Oh, kuna mahali eh?
Yes.
Usijali, tutafika tu.
Tufikie hapo, eh.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia.
Roho ya Mungu
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hapo ni nini?
Hapo Roho wa Mungu. Hapo ilikuwa roho, tumeshapata wawi. Roho na Mungu.
Ai, Mungu ni roho.
Roho na Mungu. Eh? Mungu ni roho. Na yote yani ni kitu moja.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Usiende huko.
Ngoja kidogo. Kwani Mungu ni wangapi?
Mungu ni moja.
Mungu ni moja. Kuna mwingine?
Mungu ni moja la kuna
Kuna diversions.
Branches.
Branches.
Branch.
Sasa hizo
Moja ya na pili, ya pili. Ambaye sasa
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hii Mungu ni moja, alafu unasema kuna diversion, kuna branches zingine
Yes.
Zingine
mbili. Hii branches mbili ni sawa na Mungu. Ni sawa na Mungu.
wako na nguvu sawa na Mungu.
Mungu ndiye akona nguvu. Wote ni yani Mungu inatumia Mungu. Inatumika leo tu ni Mungu, lakini Mungu ni moja.
Wote ni Mungu. Wote.
Lakini tofauti, Tofauti hakuna, ni moja tu.
Ngoja nikusaidie andiko moja ndio tumalize kwa sababu tunaenda pahali hapa nyuma.
Yes.
Tunamalizana naye kwanza.
Ngoja kidogo.
Leo hata
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yeye amesema Mungu ni moja, lakini kuna branches mbili.
Mungu ni moja. Sio branches mbili.
Kuna diversion.
Hii branches mbili, hiyo moja inaitwaje?
Moja Roho,
Ingine?
Mwana
Mwana ambaye ni nani?
ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu pia ni Mungu pia. Kwa mujibu wako.
Yesu pia kwa mujibu wa Mungu, Yesu ni Mungu, lakini Yesu ni Mungu.
Mungu kidogo.
Yesu ni Mungu.
Kabisa.
Na Roho, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mwana, na Roho ni Roho, na
Sasa ngoja kidogo.
zote ziko chini ya Mungu mmoja.
Ngoja kidogo. Sasa Yesu ni mwana ama ni Mungu?
Yesu ni mwana.
Kwa hiyo si Mungu.
Mwana wa Mungu, yes.
Kwa hiyo si Mungu.
Sio Mungu.
Sio Mungu.
Na Roho ni Mungu.
Roho sio Mungu. Na iko sasa hapo ndio ukisoma 26 inatuambia, ukisoma 26, soma hiyo maandiko 26, wacha
Hebu tusome hii andiko.
Andiko moja.
Hebu tusome hii kwanza. Soma 20:17 Yohana tumalizie.
20:17 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Angalia babu. Uko mbali sana mwanangu. Uko mbali sana lakini karibu tu.
Wewe inawezekana tukuje tukae na yeye tupige mada vizuri.
Ai, lakini mambo yake si mbaya.
Hata ni jambo mzuri.
Si mbaya sana. Unaelewa maandiko?
20.
20:17 kitabu cha Yohana inasema.
Yesu anasemaje?
Sikiza Yesu anatuambiaje? 20:17. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, naye ni Baba yenu,
Endelea.
Yeah.
kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Yesu anasema mimi naenda kwa Baba na huo Baba ndio baba ye?
Ndio baba yetu sisi.
Ni baba yetu. Naenda kwa Mungu wangu. Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wake, si ndio?
Yesu kuna Mungu wake ambaye ni mmoja tu hii.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu we?
Ndio Mungu we?
Kwa hivyo mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu ngapi?
Mmoja.
Achiel kende.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda kuabudu kule milimani.
Yeah.
Alikuwa anaenda kumwabudu nani?
Mungu.
Kwa hivyo kwa sababu yeye sio nani?
Yesu sio Mungu.
Hapana.
Basi ilikuwa tu hiyo, na tumemaliza hiyo.
Yesu sio Mungu.
Ai.
Sasa tukekaa huko.
Sasa mambo ya kuumba tuumbe usirudie, haikusaidii.
Haya, nafikiri tumemalizia hapo. Tutakuja siku nyingine. Tutakuja siku nyingine. Kwa nini tunaongea lugha ya Kiarabu msikitini?
Kwa
Kwa nini tusiongee lugha ya Kikuyu, tuongee Kimasai, tuongee
Kijaluo.
Ama Kiswahili ya watu wote
Kizungu ama Kiswahili? Bora tuongee tu Kiarabu. Kwanza Nimekueleza kwanza watu manabii wote, kila nabii alitumwa katika lugha ya watu yake. Hakuna nabii alikuja akiongea lugha nyingine isipokuwa alikuwa anaongea lugha ya watu yake.
Na unajua alisema hajui Muhammad.
Atamjua tu Muhammad, atamjua tu saa hizi. Sasa lugha inasemaje? Dunia nafikiri lugha iliharibiwa pale mwanzo kwa kulingana na mujibu wenyu wa Biblia, si ni kweli?
Yes.
Si ndio? 11:1 Mwanzo.
11:1 kitabu cha Mwanzo inasema.
Utakuja kwa lugha sasa.
11:1 Mwanzo.
Biblia ziko nyingi.
Chukua hata wewe soma hiyo haraka haraka.
11:1 Mwanzo. Endelea tu wewe soma tu.
11:1 Mwanzo inasema. Nchi yote ilikuwa na lugha mmoja
Nchi yote ilikuwa na lugha moja
na usemi mmoja.
Mwanzo wa dunia.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na minara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Ikifika. Endelea.
Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa mmoja na lugha yao ni mmoja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Wakaacha kujenga ule mji.
Kwa hivyo lugha ilikuwa moja. Mungu
Mungu anaongea, Mungu anaongea, tusuke, tuchafulie, tuwachafulie.
ndio nakueleza, ongea. Tumesoma hiyo tumesoma kule.
Yeah.
Tumesema ni majestic plural.
Majestic rule.
Mungu anaweza ongea vile anataka.
Sema tushuke, sio Mungu anashuka, anashukisha malaika wake.
Tusuke.
Sio yeye anashuka, si Mungu anateremka duniani.
Malaika kazi yao ni nini?
Tusuke.
Kwani kazi ya malaika?
Sasa Mungu alikuwa
Anatumia plural, majestic plural.
plural ni hakuwa peke yake, alikuwa na malaika ama wengine.
Kama vile rais hapo naona hapo itabidi tukuje siku nyingine tumalize hiyo mambo hiyo ya wingi,
Yeah.
Sasa tutakuonyesha
hiyo ya wingi. Sasa lugha ilikuwa ni moja, ndio Biblia inasema.
Yeah. Yes.
Mungu akakuja akachafua lugha. Watu wakawa hawaelewani, kila mtu anaongea lugha yake.
Yeah.
Si ni kweli?
Kila mtu ya kujenga hiyo mnara.
Sasa baadaye ilifanyika nini? Baadaye ilifanyika nini? Zefania 3:9.
Sefania
Safania.
Zefania 3:9.
Safania.
Zefania huko mbele kabisa, Isaya huko mbele kabisa. Na Yeremia.
3:6
3:9.
9.
Ninasemaje kama umefungua?
Nasema hivi.
Kama umefungua yako soma.
Fungua
Nasema hivi, maana hapo ndipo
nitakapowarudishia
nitakapowarudishia mtaifa lugha iliyo
Mataifa.
iliyo safi
safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Jitajie jina la Bwana kwa lugha moja. Sasa Mungu anasema baada ya kuchafua zile lugha mwanzo, anasema atarudi baadaye atawaletea mataifa lugha iliyo
safi
Safi.
ngapi?
Moja.
Ili wawe wakiita Mungu kwa nia
kwa lugha moja
Kwa lugha moja.
Sasa katika duniani ni watu gani wanatumia lugha ya moja kumwabudu Mungu na kumuita Mungu katika dunia hii?
kumwabudu Mungu
Ni watu gani?
Sasa ndio hiyo Islam.
Ndio hiyo, hakuna ingine.
kabisa. Injili ndio hiyo
Kwa sababu lugha moja ndio hiyo. Kwa sababu angalia, mimi ni Mkikuyu. Kiarabu mimi najua. Huyu ni Msomali, anajua Kiarabu. Mwingine ni Muhindi, anajua Kiarabu. Huyu ni Mzungu, anajua Kiarabu. Kila nikitoka hapa niende China, sitaenda kuongea, sitaenda kuabudu na ile lugha ya Kichina. Yangi ho, ya ho, hapana. Nikifika China, nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, najua kuna msikiti. Naenda hapo tunaabudu sisi na wa Chinese pamoja. Nikitoka hapa niende USA America. Nikisikia tu kwa town Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni mzungu anaitana.
Kwa hivyo hii lugha ya Kiebrania,
Sio Kibrania, Kiarabu.
Kiarabu, ni Mungu ndiye alichagua hiyo, ndio sasa iwe lugha moja ya kuomba.
kabisa kabisa.
Ndio hiyo hiyo lugha. Kwa sababu nyinyi kwa mfano kama wewe ni Mkristo, wewe mnaabudu lugha ngapi?
Nyinyi Wakristo mnaabudu na lugha ngapi?
Unaweza ingia kanisa ya Wakorino na wewe unaongea Kijaluo.
Naingia.
Utasikia ile kinasema.
Haya,
So wanaongea yani wanahubiri na Kiswahili.
Wakiongea Kikuyu utasikia.
ngoja kidogo. Wakienda kwa kabila ingine, usikie na wanaomba abudu na kabila yao, utamsikia?
Utasikia.
Na hawezi sikia.
Sasa umefaidika nini kama
Ndio ipo. Sasa nyinyi ndio mliacha ile desturi ambayo ilikuwa imeambiwa lugha itakuwa ngapi? Ndio unaona Waislamu wote duniani tukiabudu tunaabudu na lugha ngapi?
lugha njia
Moja peke yake. Hatuna lugha mbili. Na mimi hii msikiti iko Githogoro, haiwezi kuwa kuna msikiti hapa Githogoro, niwache hii ya Githogoro, ati niende nikaabudu town, ati msikiti yangu iko. Lakini wewe unaweza wacha kanisa hapa uende Kawangware, ni kweli?
uende Kawangware?
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Hii yote iko hapa, kwa nini unaacha?
Kwani hii jirani yako inaabudu hayaabudu Mungu?
Kwa abudu Mungu? Abudu Mungu mpaka uende Kawangware.
Kwa jirani yako.
Unaona mnajiwekea shida kubwa, mnajiwekea shida ya kuchoka bure, unatoka hapo
Sijui
Haya, fundisha Muhammad sasa, nataka kujua
unalipa fare bure. Unaona sasa? Haya ya mwisho ndio hiyo. Muhammad ni nani? Unajua Muhammad ni nani?
Muhammad nani?
Muhammad ni nani na alizaliwa na nani?
Ama
Sijui alizaliwa na nani?
nilikuwa najua wengine naulizaga Muhammad ni nani, wananiambia mimi najua yule Muhammad wa butchery pale, sio wa butchery huyo.
Kutoka wapi?
Sikiza huyu. Huyu Muhammad ni nani? 40. Maliza maliza tuondoke.
48:29 inasema. Unamfundisha Muhammad kabisa baba. Ametumwa wapi na ametoka wapi anaenda wapi? Bana. Hata masaa yameisha.
Amezaliwa na nani?
48:29 inasema Muhammad, angalia hapa.
Inasemaje?
Muhammad, unaona vizuri? Muhammad, vaa miwani. Sasa unaona. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Alitumwa wapi Muhammad? 21 108.
107. 21 107. Angalia hapo baba. Sijali.
Leo ni elimu ya bure.
Bana tunakupatia hii ni free tunataka.
Leo ni ya bure, hakuna kulipa.
Angalia hapa. Na uko na miwani yako mzuri tu. Afadhali wewe unishikie mimi sababu nimesoma sana hapa. Haya. Inasema hivi, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja
Hii mbona hiyo salau sijaona vile imeandikwa
Sallallahu alaihi wasallam.
maana yake utukufu wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi
hapo. Hii salahau sijaandikwa.
Hiyo.
Wewe umejaza hapo na kuja.
wasallam pamoja. Sijajaza, ndio hii maana imeandikwa tayari.
Hebu ikawa salahau iko wapi?
Sijajaza, ndio hii SAW.
Wewe soma ni maana yake.
Oh, ndio hii.
Anakwambia maana ya hiyo SAW.
Hiyo hii.
Maana yake amani ya Mungu iwe juu ya Muhammad, ndio maana yake, sawa.
Ndio maana yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote, hata kwako,
Kumbe sasa Muhammad ni mtume wa nani?
ya watu wote.
Mtume wa Mungu.
Kwa sababu Yesu ametumwa Israeli peke yake. Ama hujaiona hiyo?
Jadwa
Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Ametumwa Israeli. Amesema sikutumwa ila 15:24 Mathayo inasema sikutumwa ila wakondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
mtume wote ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli,
Kwa hivyo yeye ajui Mwafrika. Na ndio wanafunzi wake, hakuna hata mwanafunzi mmoja wa Yesu alikuja Afrika. Kuna yeye alikuja. Wa Muhammad walikuja mpaka Ethiopia.
Ethiopia.
Ethiopia yeye. Na ikafanya Ethiopia wao Waislamu wakati huo.
wewe Waislamu.
Mfalme alikuwa anaitwa Najashi.
Na Muhammad alitoka mbinguni ama alizaliwa hapa juu?
Alizaliwa na baba na mama kama Ibrahimu, kama Musa, kama Daudi, kama Suleimani.
Alizaliwa na baba na mama. Unasikia?
Baba
Sikia, nisikize. Unaongea na mwalimu, unaongea na mimi hapa mwalimu.
yake ni nani na mama yake ni baba yake na mama ni wa nani?
Usiongee na msomaji, ongea na anaitwa Amina.
Baba yake na mama ni nani? Amin.
Anaitwa Amina binti Wahab. Hiyo ndio baba yake anaitwa. Na mamake anaitwa Amina binti Wahab.
Amina binti
Mtoto wa Wahab. Unasikia? Na babake anaitwa Abdallah.
Ahabu yule alikuwa
Ni Ahabu mwingine.
Hiyo ni nyingine, sio ile yenyu, sio ile yenyu ya Biblia. Anaitwa Amina mama yake na babake anaitwa Abdallah. Na Muhammad alizaliwa, na wakati ilifika wakati
Na Roho wa Mungu ilimkujia Amina, ilikuja Amina na nani huyu baba yake Abdalla. Ilimkujia ama ilimkujia
Roho
ngoja kidogo, ngoja kidogo.
atazaliwa ama namna gani?
Amezaliwa Muhammad, ngoja kidogo.
Azaliwa roho ama kimwili?
Amezaliwa kama vile na wewe umezaliwa, lakini yeye ni nabii, nabii.
Kimwili.
Kama vile Ibrahimu alizaliwa, kama vile
Hakuzaliwa kiroho.
kwani wewe umezaliwa na kwa nguvu wa uwezo wa nani? Wewe umezaliwa kwa uwezo wa Mungu.
Uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu.
Na Yesu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Lakini Yesu Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Mungu.
Na Ibrahimu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Na Muhammad na ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja. Ngoja kidogo.
Mimi zaliwa kimwili.
Nakuja hapo nje, nakuja hapo nje, natoka saa hii. Usiende lakini.
Njoo bwana mchungaji.
Kuja tu, kuja tu.
Ndoga.
Ametoroka. Sasa unaona, ngoja kidogo.
Kimwili.
Wewe umezaliwa kimwili kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Na mimi nimezaliwa kimwili kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Na Yesu amezaliwa na Mariamu kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Hakuzaliwa kwa uwezo wa Mungu. Eh?
Unajua Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndiye ilikuja.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yes.
Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa kama wanadamu wengine.
Yeye alizaliwa na Roho. Roho.
No, ni roho ilimzaa. Ngoja kidogo. Nauliza hivi, roho ndio ilimzaa Mariamu ama alizaliwa na ilimzaa Yesu ama ni Mariamu alimzaa?
Wako kwa Yusufu wako kwa pamoja na Yusufu.
Aliyezaa Yesu ni nani? No, ngoja kidogo. Nauliza aliyozaa Yesu. Nisikize ngoja hali kidogo. Aliyezaa Yesu ni nani?
Ni Mariamu.
Alimzaa kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Na wewe umezaliwa kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe nyote mmezaliwa kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Basi kuisha maneno.
Zaidi ya hapo usiongeze
Zaidi ya hapo tuwae.
Usiongeze vitu zingine.
Lakini sio roho ilikuja. Roho sio roho.
Kuna wengine katika Biblia wamezaliwa si kwa uwezo wa roho na hawana baba na hawana mama. Wacha Yesu ako na mama. Kuna wengine Melkizedeki amezaliwa hana baba wala mama.
Wengine wako
Una swali mzee? Una swali? Kuna swali unataka kuuliza?
Yangu ni mingi. Kwa sababu uende nimekuta kipindi mmeanza.
Basi tu
Unaona vile taratibu ya mwanadamu vile aliumbwa na vile alikuja.
Aliumbwa
Kwanza wanakuhitaji.
Sababu ulimwengu ulikuwa hakuna ulimwengu, ilikuwa giza, na iko ulimwengu ilikuwa kando ya bahari. Sasa Mungu akasema kwa neno, hakuumba, lakini alikuwa anatumia neno inafanyika. Lakini mwanadamu aliumba na mikono yake, tena akafurisha yeye pumzi ile yake ile unaongea. Hata wewe mwanadamu, hata kama ni nani, aliumbwa akiwa mwanadamu mmoja. Hapo mlitanganyika, hao wakaenda pande hii, wakaenda na pande hii. Wakati walijenga hiyo mnara, walikuwa wanaongea lugha moja, si kweli? Saa hii Mungu akasema wanataka kwenda kwa Mungu. Mungu akasema hawa wanaja watasubuana hawa. Ndio akateremka Wakatawanyishwa, hii mjengo ikabomolewa.
Wakatawanyishwa.
Sasa watu wakasikiliza, huyu mnasikiliza lugha mnafuatana. Ule ndio watu walispread dunia.
Ndio hiyo hatuna tatizo nayo. Ila kama ungekuwa na swali lingine ungependa kutuuliza.
Swali, mimi lazima watu Mimi si Muislamu.
Na wewe ni Muislamu ama Mkristo? Wewe dini gani?
Mimi ni Mkorino hasili.
Mkorino. Maana yake Mkristo.
Ni Mkristo. Kwa sababu hii Mungu
Asante. Haiwezekani Mungu awe na njia mbili, njia ya Mungu ni moja. That means kati ya Waislamu na Wakristo kuna wale wameshika njia ya kweli na wengine wameshika njia ya uongo.
Lakini
Haiwezekani iwe Muislamu anaenda paradise, Mkristo anaenda paradise, Muhindi anaenda paradise, kwa sababu njia ya Mungu ni moja. Sasa hii njia ya Mungu ambayo ni moja ndio ningependa nijue ni gani, kwa sababu ukiona Mkorino hawezi kwenda SDA. SDA wanaenda Jumamosi, wana imani yao tofauti.
Unaenda. Unaenda. Kama unaenda unasikiliza neno ile wanazungumza, si unahubiri neno la Mungu.
Ukienda SDA wanasema hao Wakristo wengine ambao hawaendi Jumamosi hawako.
Hiyo hata mimi najua, hata kama ninatoka naenda kwa ofisi naenda.
Wewe unaendanga zote.
Kwa Mimi msimamo yangu ni ya Mungu.
So wewe hauna msimamo.
Mungu ndio anaongoza mimi. Hata unaweza kutuma enda hata hapa kwa dini useme hii neno na waambie hii watu vile wanakosea.
Anaye Mungu anasema hivi 3:85 Qur'ani haraka haraka.
3:85 Qur'ani. Hii ni Qur'ani tujawahi.
Hii ni Qur'ani inasemaje ukiwa na dini nyingine tofauti ya hii?
Na leo nilikuwa nataka kujua Wakorino wametoka wapi.
3:85.
Wakorino sasa ndio wamefikisha miaka 100 tangu ianzishwe, si ndio hiyo?
Nilikuwa naona kwa mtandao.
Si wamesema ni 100?
Ni zaidi ya hiyo.
Zaidi ya 100.
Ni walikuwa Waislamu tu walikosa mwelekeo. Inasema hivi, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Mungu naye anasema ukitafuta dini nyingine ambayo sio Uislamu, Mungu hawezi kubali, kwa sababu haiwezekani Mungu achukue njia zote, kwa sababu njia ya Mungu ni moja.
Tunakuja hiyo point, mnakuja.
Yeah.
Yesu wakati alikufa na kwenda, alisema shati Injili ihubiriwe ulimwengu yote, kila mtu ahubiriwe neno ya Mungu.
Sehemu gani hiyo imeandikwa hivyo?
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Because nimetafuta sijaona mahali Yesu anasema hivyo.
Sijaona Yesu aseme
Hii ni Qur'ani. Wapi Yesu anasema injili ihubiriwe kwa kila nini?
Kati alifufuka
kwa kila kiumbe.
Na wakihubiriwa watakuwa dini gani?
iko katika
Imeandikwa wapi? Hii ni Qur'ani.
Yes.
Sijakataa.
Biblia ni
Wakati Yesu alifufuka
Swali, kuhubiri injili sio shida. Yesu alisema watu wakihubiriwa wawe dini gani? Wawe Waislamu ama wawe Wakristo?
wawe dini gani?
Hiyo ndio swali tuwauliza.
watu
Wakihubiriwa injili wawe Waislamu au wawe Wakristo?
wafuate neno la Mungu.
Wakifuata neno la Mungu watafuata kwa njia gani?
Na alisema yeye ndio njia ya ukweli na uzima.
Na uzima. Sasa saa hii tuna Wakristo na tuna Waislamu. Sasa yeye mwenyewe kwanza alikuwa dini gani Yesu?
Yesu alikuja kufundisha na akasema, akatoa kitabu, hata mlikuwa mnasoma, hata sauti ya Mungu aliye nyikani.
So hakuwa na dini Yesu.
Yesu hakuja, alikuja kuhubiri neno la baba yake.
Na Ukristo ulitokea wapi?
Ilitokea wapi Kristo?
Kristo,
Ukristo sio Kristo, Ukristo ulitoka wapi?
Yesu ni Kristo.
Kristo ni jina la Yesu. Ukristo kama dini ya Ukristo ilitoka wapi?
Ndio hao walifuata ile neno walikuwa wanaongea. Yesu alikuwa anaongea.
Ndio wamefuata neno because tuko na Uislamu. Uislamu umetoka kwa Mungu. Mungu ndiye ameleta Uislamu, ndiye amenene.
Yote Uislamu vile ilikuja ni Ishmaeli ndio baba ya
Sio Ismaili. Baba wa imani katika baba nini, mwanzilishi ama mwanzo wa Uislamu ni Nabii Adam. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Adamu ndio alileta Uislamu.
Adam
Adam ndiye alileta Uislamu na Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu alikuwa Muislamu na wake zao walikuwa Waislamu.
na Muhammad.
Muhammad ndio mwisho wa manabii, sio ati ameanzisha Uislamu. Muhammad hajaanzisha Uislamu kwa sababu Uislamu ulikuwa mbele kabla Muhammad hajazaliwa. Uislamu ulikuwako. Na hata wewe mzee wetu ulikuwa Muislamu, ni venye wazazi walikutoa katika Uislamu. Kila binadamu anazaliwa katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri za Mungu.
Unasoma amri 10 za Mungu.
Sisi tuna amri zaidi ya 10, yaani amri ni nyingi.
Aile Mungu alisema na ukweli. Sasa mimi ni Mungu, usiombe Mungu ingine ya sanamu. Na ya pili akasema uzito akapea, heshimu baba yako na mama yako, ile walileta we dunia hii ndio ukae miaka mingi na ukae siku mingi ulimwengu hii.
Hiyo kabisa tunaamini. Lakini hapa kwa kuabudu sanamu, Mungu anasema msiabudu sanamu, lakini nyinyi kuna makanisa yenu mnaweka sanamu.
Sasa ile wanachonga masanamu ya sahabu huko wanaweka, wanakwenda kuomba ati hiyo ndio Mungu yao. Mungu gani?
Hiyo ndio makosa hiyo. Usifai kuomba sanamu na ufai kuomba Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja.
Mungu ni moja, hakuna Mungu.
Aya. So wewe ni Muislamu lakini ni vyenye tu hujajua kama wewe ni Muislamu.
Hujajua kama wewe ni Muislamu.
That's why unaona umevaa hii kofia na sisi huwa tunavaa.
Hata kama mnasema Muislamu, hiyo ni jina, lakini baadaye tunapenda neno moja ile Yesu alifundisha sisi, akasema nimekuja kujulisha hao watu habari nzuri, habari njema.
Uislamu maanake ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. Kabisa. Kabisa. Na karibu sana katika Uislamu. Karibu sana, karibu. Na wewe kuja pande hii ndio tupate nini yake. Wanakuita Charles.
Yes.
Swali yako.
Sasa sema
Mbona mnakataa Yesu?
Ai, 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 mbona Waislamu mnakataa Yesu? Cameraman unapata hali vizuri? Aya. So Waislamu ukikataa Yesu unaenda motoni. Waislamu tunaamini manabii wote. Qur'ani 2:136 muonyeshe.
ukiamini Isa ndio Yesu.
Ukikataa nabii yoyote, wacha Yesu, ukikataa Musa na wewe ni Muislamu unaenda motoni. Muislamu lazima aamini manabii wote.
Qur'ani
Qur'ani 2:136 muonyeshe.
2:136.
Waislamu lazima kuamini manabii wote. Hatuwezi kataa nabii hata mmoja.
Haya, angalia hapa.
Hebu sikiza.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yale waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Naam.
Hatutofautishi baina yote katika hao. Wote tunawaamini, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Wote hao manabii Unasikia, wote manabii tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Yesu ama Isa ibn Maryam ametajwa mara 25 katika Qur'ani.
Kwa Qur'ani amejaa
Mama yake
Unajua hivi?
hapa ndani.
ametajwa, tunamwamini kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Nyinyi ndio tunaona hamwamini Yesu kwa sababu hamkuji msikitini, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, nyinyi mnadai mnamwamini na hamkuji.
Muamini Yesu.
Sasa sisi tunamwamini Yesu 100%.
Unajua mimi nilisikia hivi. Yaani Yesu aliacha Catholic peke yake, hakuacha Muslims na hiyo hiyo kanisa hakuacha, aliacha Catholic. Sasa Muslim ilitoka wapi?
Kwanza Yesu hakuacha Katoliki. Yesu, wakati wa Yesu hakuna Katoliki. Katoliki ni dini, ni dhehebu imeanzishwa na Waroma. Wakati Yesu ameondoka ikaanzishwa, walikuwa wameianzisha katika mji wa Antiokia ikiwa chini ya Paulo. Alafu wakaihamisha wakaiweka Rome, Italy. So Yesu hakuwa Mkatoliki wala hakuacha Ukatoliki. Nanipata vizuri eh? Uislamu ulianza hapa 22. Uislamu umeanza zamani, miaka ya zamani, umeanzishwa na Nabii Adam. 10:19 Qur'ani muonyeshe. Yaani Uislamu haujaanzishwa na Muhammad. Ukisikia mtu anasema Muhammad ameanzisha Uislamu ni makosa.
Hiyo ni uongo. Uongo.
Naona unaangalia angalia unataka?
Nataka kusaidiwa na Bible.
Biblia ndio hii. Biblia iko hapa.
Sasa tunakusomea Qur'ani kwanza.
Tunakusomea Qur'ani, umeuliza Uislamu umeanza wapi?
Ama umeanza kufanya research?
Hapana.
Tusomee ndio ufanye research.
Hakuna shida. 10:19, sikiza Uislamu umeanza wapi? 10:19, angalia vizuri.
Angalia hapa. Angalia hapa.
10:19,
Qur'ani 10:19.
Haraka haraka.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
Unasikia watu wote walikuwa kundi moja huko nyuma wakati wa Nabii Adam, wanafuata dini ya haki. Hiyo dini ya haki alikuja nayo nani? Nabii Adam 2:213. Muonyeshe. Dini ilikuja na Adam, sio Muhammad ama nani.
2
Uislamu umeanzishwa wakati wa Nabii Adam.
2 213 ndio. Angalia hapa, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Unasikia Nabii Adam ndiye amekuja na hii dini ya haki. Hii dini ya haki inaitwaje jina yake? 3:19 Qur'an.
Angalia 3:19.
Muonyeshe. Haraka haraka.
Angalia vizuri tu. Baba, yaani utuambie sisi hatumjui Yesu.
3:19 Qur'an. Sura Imran. Sikiza inasema.
Inasema hivi, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia? So Adam ndiye amekuja na hii dini ya haki ambayo ni Uislamu. So Uislamu umeanziwa wakati wa Nabii Adam, umeletwa na Mwenyezi Mungu.
Unajua hivi? Hii ni Biblia yenu
Hii ni Qur'an.
Hii ni Qur'ani, si
Islam.
Yeah.
Haya, ni Quran.
Biblia.
Haya yetu ni Biblia.
Yako ni Biblia.
So, Christian, I have my own believing.
Haya, kama wewe ni Mkristo, Ukristo umeanzia wapi?
Umeanzia wapi?
Nipatie. Ikipatikana sisi, mimi kwa kwanza nitakuwa ni muongo. Ukristo umetoka wapi? Nionyeshe kwa Biblia.
The Book of Romans.
Fungua mahali Ukristo umetoka.
Romans ngapi ngapi?
Iseme Ukristo.
Ukristo imeletwa na fulani.
Romans ni Warumi.
Sinajua.
Iko huku mbele.
Ngoja.
Warumi.
Na Yesu hakuwa Mrumi.
Waroma iko hapa katikati hapa, kabla ukitoka Matendo ya Mitume ndio uingie nini Warumi. Naona kufungua yenyewe inaleta nini? Acha nikuonyeshe Warumi. Warumi ndio hii. Warumi ngapi? Inasema Ukristo ilianzia wapi na nani alikuwa Mkristo?
Ngapi ngapi?
Nabii mmoja tu alikuwa Mkristo. Ama upigie mchungaji simu muulize. Ruhusa iko.
Ngoja, ngoja.
Na ngoja upige research yako, wala usiwe na wasiwasi. Ukimpata hata mchungaji wewe mpigia yeye simu.
Baba, unasema sisi hatutambui Yesu. Yesu tunamjua ni mtume wa Mungu na tunaheshimu 100%.
Sisi tunamtambua Yesu 100% kwa sababu ni Muislamu.
Ai.
Wewe fanya research yako, ukipata mahali Ukristo umeanzia hapa Ukristo. Itakuwa vizuri sana hiyo. Maana tutapata elimu hatujaipata.
Baba, kama upati sema haraka, sipati.
Ukipata
Ngoja, ngoja nisomee.
Alete.
mahali ngapi ngapi?
Warumi 10 mstari wa 9.
10:9 Warumi.
10:9. Acha nikusomee.
Ikitaja tu Ukristo usimame hapo, usiende.
Kwa sababu Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Si tuliokoka.
Sio kuokoka, nimekuuliza Ukristo.
Unasema ni jamani.
Na si Ukristo ulitoka hapa. Sasa ukiokoka umekuwa Mkristo.
Wapi imeandikwa ukiokoka unakuwa Mkristo? Iko
Ai jamani.
Ni ukikiri kwa ni mdomo wako kana kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako.
sehemu?
Na hiyo mimi
So Ukristo kando. Wewe umeokoka?
Wewe umeokoka?
Wewe umeokoka?
nimeokoka, Yesu ni Bwana.
1:4 kitabu cha Petro wa kwanza.
Ati wewe umeokoka?
1:4 Petro wa kwanza, huyu ameokoka.
Uliokoka na accident ama?
1:4 Petro wa kwanza kwanza.
Petro wa kwanza 1:4.
1:4 tuulize maandiko kama huyu ameokoka.
Haya, angalia.
Yaani wewe uokoke na uko hapa Githogoro?
Tutakupima, tutakupima.
Ai ai ai. 1:4, 1:5.
1:5 inasema.
Petro wa kwanza, nataka uangalie na macho yako.
Angalia hapa.
Inasemaje?
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
So Biblia inatuambia wokovu ni siku ya mwisho.
Sio leo, siku ya mwisho. Na wewe umeokoka
Ngoja.
Kabla hujaenda mbali, unajua mimi nataka unifunze, I'm an innocent. Sasa nataka unifunze, hii Biblia inanidanganya ama inaniambia ukweli? Inasema hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu mpaka tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa siku ya mwisho.
siku ya mwisho.
Unajua nyi Waislamu ndio mnaamini hivyo. Sisi
Sio, so hii ni Biblia ndio inasema hivyo, sio sisi.
Ni Biblia imeandika, hii makosa, hii uongo.
Wewe unasoma na una interpret otherwise.
Hebu niinterpretie venye unataka wewe mwenyewe, because hii ni Kiswahili, haina haja ya kuinterpret.
Hebu interpretia. Ni chapter 1 verse 5. Interpret na ile vile unajua.
Hebu soma wewe mwenyewe uinterpret hiyo Kiswahili, kwa sababu ikisema mwisho labda inasema sasa.
Wewe ndio umeokoka.
Hebu interpret 1:5 Petro wa kwanza, hebu soma mwenyewe.
Interpret mwenyewe. Wewe mwenyewe soma.
Hebu tuulize Yesu. Yesu, huyu mtu anaweza kuokoka?
Je, Yesu kuna kuokoka?
19:23 Yesu anasema hakuna kuokoka hapa duniani.
Mathayo 19:23.
Wewe utaokokaje na unaona vitu vizuri vizuri huku duniani na unafanya dhambi?
Ai, wewe duniani mambo mazuri mazuri utaokoka.
Wewe unafanya dhambi kila wakati.
Uliniona
Yesu anasema hivi, ukitizama mwanamke ukimtizama hivi usazini naye.
Usazini.
Yesu ndiye anasema, sio mimi, Yesu ndiye anasema.
wewe si unaona huyu, wewe si unaona huyu.
Tulia tumalize kuokoka.
Tulia usichemke.
19:23.
19:23 Mathayo.
Angalia hapa Yesu anasemaje?
Angalia hapa.
Kuokoka hakuna kwa binadamu. Yesu ndiye
Wewe.
Ni kwa nini?
anasema. Angalia wewe mwenyewe.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Naam.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanafunzi wanamuuliza Yesu life life, nani wewe Yesu awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho. Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo la kuokoka haiwezekani.
Allah, Yesu anasema kwa binadamu kusema ameokoka haiwezekani.
Na wewe umeokoka.
Mimi sijaokoka.
Unafanya nini?
Utaokoka na utaokoka.
Mimi Muislamu sijaokoka. Mimi nafanya nini? Tulia. Qur'ani 2:21.
Tulia, ngoja, leta sikiza.
Mimi nafanya nini?
Ai.
Mimi sijaokoka bana. Unasemaje unaokoka na kwa binadamu iwezekani?
Ai wewe.
Qur'ani 2:21. Mimi nafanya nini?
Qur'ani 2:21.
Mimi nasubiri wokovu siku ya mwisho.
Wewe dunia kuna utamu mingi, utaokoka mapema.
Wakati mimi nitaingizwa paradise nitakuwa nimeokoka. Lakini hapa duniani utaokoka nini na utaenda motoni she? Ni wakati utaingizwa paradise ndio utakuwa umeokoka na moto wa jehanamu.
Ai. Ndio utakuwa umeokoka.
Sikiza kwanza, mwambie akaribia akuje haraka.
Ngoja ngoja.
Kama ni mchungaji mwambie akuje, kimeumana hapa kidogo, akuje alete.
Kidogo.
Angalia mimi Muislamu, angalia Qur'ani 2:21.
Haya, sikiza Muislamu. Enyi watu, muabuduni Mola wenu.
Enyi watu, hapa duniani mimi naabudu Mungu. Ndio unaona kukiadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, nakimbia kuabudu hapa duniani.
Akbar, tunakimbia sasa msikitini. Ai. Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
So nikifanya ibada hapa duniani ili nipate kuokoka future tense, uko mbele ndio nitaokoka, niokolewe, sitapelekwa motoni, nipelekwe paradise, nitakuwa nimeokoka.
Nipate kuokoka kule mbele, sio hapa, kule mbele ya paradiso.
Lakini hapa duniani siwezi kusema nimeokoka kwa sababu leo nateleza, mimi ni binadamu nateleza, alafu narudia kwa Mungu na tubu.
Tubu.
Na ndio binadamu ameumbwa hivyo, kwa sababu binadamu ni msahaulifu, anasahau, anakosea, anarudi kwa Mungu. So nikiwa hapa duniani siwezi kusema nimeokoka, sababu ukisema umeokoka wewe huna dhambi. Saa hii ni kwenda tu paradise.
Huna dhambi,
Wewe hata inafaa basi wewe unaishi huko paradise, ufai kuishi hapa duniani na sisi binadamu, kwa sababu sisi tunakosea, tunatubu, tunakosea, tunatubu, kwa sababu sisi binadamu.
unaishi huko mbinguni sasa.
Alete swali lingine.
Inamaanisha wewe hujaokoka.
Wewe watudanganya.
Umetudanganya.
Karibia hapa.
Ngoja.
Umetudanganya lakini hakuna shida.
Maybe mnataka nikuwe Muislamu.
Mimi sijasema ukuwe Muislamu, kwa sababu kuwa Muislamu ni kwa hiari yako na faida yako. Kwa sababu ukiwa Muislamu, angalia, mimi sipati faida, wewe ukiwa Muislamu. Tulia, ukiwa Muislamu mimi sipati faida, kwa sababu faida yangu ni kukufikishia ujumbe. Wewe uwe Muislamu ama usiwe Muislamu, mimi nisaandikiwa thawabu. Kwa nini? Nimekufikishia ujumbe. Kazi yetu tumeambiwa ni kufikisha. Lakini mtu kuwa Muislamu, hiyo ni kazi ya Mungu.
Makazi ya Mungu.
Mungu ndiye anakufungulia kifua chako uwe Muislamu. Kwa sababu Mungu kama hataki huwezi kuwa Muislamu. So kazi yangu ni kukufikishia. So mimi ukiwa Muislamu ni faida ya nafsi yako, kwa sababu wewe ndio unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Pata vizuri eh? So mtu yeyote kuwa Muislamu ni faida yake, sio faida ya mtu mwingine, kwa sababu ni faida yake kuokoa roho yake na moto wa Jahannam. Sasa wewe kwanza Mkristo unakula nguruwe?
Kabisa.
Na umeokoka.
Wewe unakula nguruwe na umeokoka. Sikiza Biblia inasemaje kuhusu nguruwe?
Na ai, hebu leta Biblia.
Karibia hapa. Kama unakula nguruwe 11 11 nguruwe wanakula nguruwe.
Umeokoka na unakula nguruwe.
Biblia inasemaje?
Walawi
Walawi 11:7. Yaani wewe umeokoka na unakula nguruwe.
1:7 Walawi. Ai.
Sikiza habari 11:7 Walawi.
Umefurahi. 11:7 na umeokoka.
Yaani unakula nguruwe 11:7. Sikiza Mungu anasemaje?
Ai. Inasema hivi, na nguruwe
Kwanza Mungu
Iko wapi?
ndio hii hapa, angalia, sio mbuzi, sio mbuzi wala si ng'ombe, ni nguruwe, si nguruwe.
muonyeshe kabisa aone na macho yake. Muonyeshe nguruwe nini? Aya, msomee sasa.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, iliyopasuka kati, lakini hachewi. Yeye ni najis kwenu, msile nyama yao wala msiguze mizoga yao. Hawa ni najis kwenu.
Ni mimi nimesema ama ni Mungu anasema usikule nyama ya nguruwe? Tena amesema msikule nyama yao. Ni mimi ama ni Biblia?
Tena inasema wanaenda motoni.
Tena ukikula nguruwe unaenda motoni kwa Biblia.
Ala, angalia sasa, na ameokoka ameanza kucheka. Yaani nguruwe ukikula utaenda motoni kwa sababu Mungu amekataza kula nguruwe.
Wewe unakula nini? Unakula nini?
Mimi nakula nini? Lete Qur'ani, anauliza mimi nakula nini?
Lete Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani.
Lete Qur'ani.
Acheni kunisomea hii.
Lazima nikusomee kwa sababu hii umeniuliza hivi, umeniuliza Muislamu
Lazima usome. Hii ndio yetu. Hii ndio yetu.
Ngoja, ngoja,
nakula nini? Nataka nikuonyeshe ile kitu nakula. Ile kitu mimi nakula, nakula mbuzi, nakula ng'ombe,
ngoja,
Ng'ombe, ngamia, kondoo, kuku, samaki.
nakula ngamia, vitu ambavyo ni halali. Na imeandikwa kwa Qur'ani ile vitu nafaa ni kule. Lakini nguruwe siwezi kula kwa sababu nguruwe kwanza hachinjwi. Nguruwe unamwangusha na chuma unapiga kwa kichwa. Alafu unadunga kisu. Tena mwili ya nguruwe 75% ni mafuta.
ngoja. Acha tumalizie hivi.
Unaona vizuri?
Wewe ni Muislamu, si ndio? Na mimi ni Christian. Venye wewe mnaamini sio venye mimi naamini.
Kumbe wewe Mkristo unaambia Waislamu kuwa Wakristo, ukiwa Mkristo unapinga Biblia. Ni vizuri umehubiria Waislamu hivyo, ili Muislamu kesho asiseme anaenda kuwa Mkristo, kwa sababu wewe umesema Biblia inasema usikule nguruwe, lakini wewe unaamini wewe utakula nguruwe kwa sababu wewe ni Mkristo uliyepinga Biblia.
Oh, unataka kuwa Waislamu? Unataka kuwa Waislamu? Ngoja, nataka kuwa Waislamu.
Mimi sijawaambia wakuwa Waislamu. Mimi kazi yangu ni kufikisha, nimekuambia kuwa Muislamu ni kwa hiari ya mtu, kutaka kwa mtu ya. Sikulazimishwa. Hakuna mahali tumeambiwa tulazimishe mtu awe Muislamu. Qur'ani 2:256.
Hakuna kulazimisha.
Ngoja.
Mimi nimepewa kazi, wacha nifanye bana.
Tufanye hivi. Sasa tupatane mbinguni. Sawa?
Asa inua mikono.
Yaani mwokovu anakula nguruwe.
Nani mwenzake?
Wewe.
Na mwenzake alikuwa naye. Karibia, karibia hapa, karibia hapa. Ngoja kwanza, wanakuita nani?
Naitwa Nzega.
Dhika.
Kukula nguruwe naona sio vibaya kwa sababu wakati Yesu aliponya mtu akatuma nguruwe kwa yule
No. Ni mashetani aliwatuma kwa nguruwe.
kwa nguruwe.
Yeah.
Na hiyo nguruwe za wakati huo sienda kwa mto, sio nguruwe za leo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kula nguruwe, nyama ya nguruwe sio mbaya.
Ya leo si mbaya.
Sikiza, ngoja,
Hapo sio mbaya.
Ni kama mbuzi. Ni kama mbuzi.
anasema hivi. Anasema kula nguruwe sio mbaya, lakini Mungu ndiye amesema watu wasikule nguruwe. Kuna vitu ambao Mungu amehalalisha watu wakule na kuna vitu Mungu amekataza. Nguruwe iko na maradhi, kwa sababu nyama ya nguruwe hata ukipika haivi, lazima itabaki ile nini. Ukikula, hebu uende ufanye research yako, nguruwe inakuletea wadudu katika mwili. Unanipata vizuri?
Mimi nakupata hapo.
We kula mbuzi, kula ng'ombe, kula kondoo. Unaona vitu ambao ni halali hazina shida. Lakini nguruwe wachana nayo. Nguruwe Mungu amekataza katika vitabu vyote. Katika Qur'ani Mungu amesema watu wasikule nguruwe, na katika Qur'ani Mungu amesema watu wasikule nguruwe. Kwa sababu nguruwe kwanza ni mchafu.
Wachana na nguruwe.
Na hata Biblia inasema ukila nguruwe nenda motoni.
Na inasema mtu anayekula nguruwe atapelekwa motoni kwa sababu amekaidi sheria ya Mungu. Sio vizuri kula nguruwe, wachana na nguruwe kabisa.
Kama unafuga nguruwe.
Hata kama unafuga ifike mahali wachana nayo, fuga mbuzi.
Nikuulize tena ubaya. Wakati Yesu aliponya ule mwendo wa simu, alituma shaitani kwa nguruwe. Na hiyo nguruwe zilitumwa kwa mto. Kwa hiyo sio nguruwe cha leo, ni cha wakati huo.
Mi sina nini, lakini Mungu amekataa zote.
Sio ni tafsiri yako. Hiyo ni fikra yako.
Hata kama unafuga nguruwe, wachana na nguruwe. Wewe enda ukafuge mbuzi.
Nenda fuga mbuzi, kondoo, kuku, bata.
Fuga mbuzi, fuga kondoo na utapata pesa. Usione kama utapata pesa tu kwa kufuga nguruwe. Nguruwe Mungu amekataza, wachana nayo. We fuga mbuzi au kondoo, sawa eh? Na utapata baraka na uwe Muislamu. Ama wewe dini gani?
Oh, mimi ni Kristo.
Wewe ni Mkristo, unaenda dhehebu gani? Katoliki, SD ama gani?
SK.
ACK. Na Yesu alienda ACK?
Yesu hakwenda kwa kanisa.
Oh, kumbe Yesu hakwenda kwa kanisa na wewe unaenda kwa kanisa.
Alikuwa anakuwa anaunjia kila mtu, anaponya kila mahali.
Na kama Yesu hakwenda kwa kanisa, wewe aliyekuambia uende kwa kanisa nani?
Yesu kwa ni uamuzi wako.
Ni uamuzi wako. Na Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa wewe utatoaje uamuzi wako wakati Yesu ndiye anakuambia umfuate yeye, na yeye umetuambia hakuwa na dini? Wewe ulitoa wapi dini ukamzidi kiongozi wako?
Hapo ndio ilikuja na mtu kama wewe na yule mwingine.
Oh, so Ukristo ilikuja na mtu. Oh, so sio dini ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Sasa itakuwaje ya Mungu na imekuja na mtu na Yesu hakuja nayo? Na Yesu ndio nabii wa Mungu, ndio angekuja nayo.
Hebu nikwambie siri moja. Madini mingi hapa. Kila mtu anasema ni anatengeneza Islamu, mwingine anatengeneza
Uislamu haijatengenezwa na mtu, Uislamu imekuja na Mungu. Sikiza 5:3 Qur'ani. 5:3 Qur'ani. Hii sio ya kutengenezwa na mtu. Ingetengenezwa na mtu, sio ya Muhammad. Hii ni ya Mungu. Mungu anasemaje?
Kama ingekuwa ya Muhammad ingeisha zamani.
Ingeisha zamani. 5:3 Qur'ani tumalizie. 5:3 Qur'ani.
5:3 Qur'ani nasema. Angalia hapa.
Muonyeshe.
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Leo Mungu ndiye anasema leo ametukamilishia dini yetu,
na kukutimizieni neema yangu
na Mungu ametutimizia neema yake, na Mungu ametupendelea,
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. So Mungu hakutupendelea Ukristo uwe dini yetu ama Ubudha, ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Na ndio unaona katika Uislamu watu wote wako sawa. Ukikufa hakuna mambo ya kukupeleka mochari, tunakufunga na kitambaa tunakuzika siku hiyo hiyo. Mochari tunaenda kukufanyia nini huko? Unapelekwa mochari, unaenda unapasuanishwa huku, inatolewa sijui nini vitu ya ambayo haina nini.
Haina maana.
Sasa wewe ukikufa hakuna mambo ya mochari, hapo hapo tunakufunga na kitambaa tunaenda tunakuzika. Hakuna mambo ya sanduku ya 300,000, afadhali tukupe hizo 300,000 saa hii uko hai uende ukafanyie biashara.
Kwa shimo mara moja.
Lakini hakuna haja ya kununua sanduku ya 300,000 ikuliwe na mchwa. Hakuna haja ya kununua suti wakati umekufa, afadhali tukupe ukiwa hai. Unaelewa? Hiyo ndio Uislamu. Hakuna mambo ya kupoteza resources. Haya, swali yako ni gani?
Nimeisha.
Acha tusikie swali ya sister naye. Wanakuita nani?
Naitwa Faustine Ekesa.
Wekesa.
Faustine Ekesa.
Faustine Nyekesa.
Swali yako?
Mi naweza uliza swali.
Naam.
Wakati Musa alitoa hiyo amri za Mungu, the Ten Commandment, sasa tunataka tujue hiyo after hiyo nini the Ten Commandment, Mungu kutupatia zile amri.
Naam.
Kwa sasa tunataka kujua iko upande gani, ilifichwa upande gani.
Hizo amri ziko, hazijafichwa mahali popote. Amri ya kwanza ni kuabudu Mungu mmoja peke yake. Ziko katika vitabu. Ni kuabudu Mungu mmoja peke yake bila kumshirikisha na chochote. Usiabudu Mungu wawili au watatu, unaabudu Mungu ni mmoja. Lazima uheshimu babako na mamako kwa sababu ndio wamekuzaa. Lazima ukiwaheshimu unapata baraka kwa Mungu. So zile amri ziko. Na ndio inakuja hizo amri zinakuambia uwe mnyenyekevu, maanake uwe Muislamu. Yeah.
Lakini inasemekana kuwa wakati Moses alikuwa na zile the Ten Commandment imeandikwa hiyo nini
Oh,
Ni kwa ubao, kwa
ilienda.
ilikuja ikiwa imeandikwa kwa mawe, ikakuja ikatolewa kwa mawe ikawekwa kwa ngozi, ikakuja ikatolewa kwa ngozi ikawekwa kwa vitabu.
mawe.
Because technology namna inavyokuja iki advance. So ndio hizi ziko katika vitabu sasa. Amri za Mungu haingekaa kwa mawe mpaka sasa, hapana. Ilikuja ikiletwa ikitolewa hapa inaletwa hapa kwa sababu ya technology. Ikaja wakati wa ngozi ikatolewa ya ngozi ikaletwa kwa vitabu.
Aya, alafu nauliza tena, wakati Mungu alipaa, Yesu alipaa kwenda mbinguni, yeye alipaa, Na sisi tunaenda huko chini. Sasa ikawa aje manabii wa zamani wakifa wanazikwa hapa na Yesu akapaa mbinguni? Hiyo si ndio kama njia mrefu?
Sio njia mrefu. Nyinyi mnazikwa kwa sababu manabii wote wale ambao walikuwa pia wanazikwa chini. Yesu amepaa kisha atarudi na akufe na azikwe. Kwa sababu kila binadamu nafsi itaonja mauti, na ndio imani ya Waislamu. Atakuja Yesu, ataoa na atazaa na atakuja atapata watoto na atakufa na atazikwa. Vyenye Enoko alipaa na mwili. Sio Yesu peke yake alipaa na mwili. Kuna Enoko, kuna Elisha, Elisha pia alipaa na mwili. So sio yeye peke yake, wala sio ajabu kubwa kwa sababu manabii wengine walipaa na mwili. Lakini wanarudi, anakufa hapa hapa duniani tena anazikwa. Tena atazikwa na Waislamu kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, ameondoka akiwa Muislamu, anarudi akiwa Muislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu dini yake ni moja, njia yake ni moja.
Na nikuulize.
Mungu hawezi leta njia mbili duniani. Wewe uwe Muislamu na mwingine Mkristo, wewe unaabudu siku moja kwa wiki, mimi naabudu kila siku, alafu tulipwe the same, haiwezekani.
Haiwezekani.
Okay, na mbona nyinyi mkaitwa Waislamu?
Mbona sisi tukaitwa Waislamu? Muonyeshe hapa 22:78. Sio sisi tulijiita, kuna mwenye alituita Waislamu. 22:78, muonyeshe hii ndio Qur'an. Muonyeshe aone.
22:78 Qur'ani inasema. Angalia.
Muonyeshe ndio aone kwa nini tumeteremka kabisa, aone hii ndio Qur'an, aone kwa nini tumeitwa Waislamu.
Angalia hapa. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha. Aha. Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. Aha.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Aha.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu ya zamani huko.
Unasikia, aliyetuita Waislamu ni Mungu, sio sisi.
Sio sisi.
So Mungu ndiye alituita Waislamu.
Okay, mbarikiwe.
Sasa ngoja kwanza, wewe ni Mkristo wewe?
Sasa usiende
Ndio.
Na unaamini Ukristo kabisa?
Ndio.
Biblia unaiamini?
Ndio.
Asante sana. 22:5 haraka haraka baba tumalizie. 22:5, angalia hapa Kumbukumbu la Taurati.
22:5.
Angalia haraka haraka baba.
Au sijali.
Time nazo inakimbia nasikia.
22:5. Angalia baba. Kumbukumbu la Taurati 22:5 inasema.
22:5 Haraka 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 haraka.
Kidogo tu. 22:5 inasema.
22:5, muonyeshe kabisa aone.
Haya.
22:5.
Angalia hapa. Inasemaje? Mwanamke
Biblia hiyo
asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Malizia. Kwa nini? Mungu anasema mwanamke asivae mavazi ambayo inampasa mwanaume. Na wewe unadunga trouser.
Na wewe unadunga trouser.
Unaona? So wewe inafaa, inasema ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Na ukawekelea kitu kingine juu yake.
So wewe wakati unatembea unamchukiza Mungu. Unaona? Na ni makosa, sio mimi, ni Biblia ndio imesema. So wewe inafaa unapiga miniskirt refu, sio fupi.
Ile inafika mpaka huko chini.
Usionyeshe watu mpaka chini. Usionyeshe watu mapaja wala usivae hizi trouser, kwa sababu hizi za wanaume namna zilivyotengenezwa. Mwanaume akienda kama ni kujisaidia anafungua tu zip anamaliza. Lakini wewe saa hii ukitaka kujisaidia haja ndogo mpaka iteremke yote. So mahali kuna watu huwezi jisaidia.
Huwezi saidia.
Unaona? So wewe rudia mavazi yako kwa sababu isije ukamchukiza Mungu. Naelewa?
Sawa.
Karibu sana.
Karibu sana.
Na uwe Muislamu.
Uwe Muislamu eh.
Karibu sana.
Uislamu ndio dini yako.
Haya, time nadhani nayo imekimbia.
Time.
Haya, time nayo kesho.